Household chores or tasks. Number 1. Fagia sakafu. Sweep the floor. Number 2. Deki sakafu. Mop the floor. Number 3. Kausha zulia. Dry the carpet. Number 4. Futa vumbi sawasawa. Dust properly. Fagia sakafu. Sweep the floor. Deki sakafu. Mop the floor. Kausha zulia. Dry the carpet. Futa vumbi sawasawa. Dust properly. Fagia, sweep. Deki, mop. Kausha, dry. Futa vumbi, dust. Futa vioo. Wipe mirrors. Futa vioo at number 5 means wipe mirrors. Number 6. Safisha baraza. Clean the porch. Number 7. Tenganisha takataka. Sort out trash. Number 8. Panga drawer. Organize the drawer. Futa means wipe. Safisha is clean. Tenganisha, sort. Panga, organize. Number 9. Fua nguo. Wash clothes. Number 10. Suuza nguo. Rinse clothes. Number 11. Anika nguo. Hang clothes. Number 12. Kunja nguo. Fold clothes. Fua is wash. Suuza means rinse. Anika is hang. Kunja means fold. Piga pasi nguo. This is number 13. Piga pasi nguo, iron clothes. Number 14. Fuma sweta. Weave a sweater. Number 15. Kamua nguo. Squeeze clothes. Number 16. Shona nguo. Sew clothes. Piga pasi, iron. Fuma, weave. Kamua, squeeze. Shona, sew. Number 17. Badilisha mashuka. Change bed sheets. Number 18. Tandika kitanda. Make the bed. Number 19. Badilisha foronya. Change pillowcases. Number 20. Safisha mto. Clean the pillow. Badilisha is change. Number 18, tandika is make. Badilisha is change again, and safisha is clean. Number 21. Geuza godoro. Turn the mattress. Number 22. Funika godoro. Cover the mattress. Number 23. Safisha chumba. Tidy up the room. Number 24. Ondoa buibui. Remove cobwebs. Geuza is turn. Funika is cover. Safisha is tidy up, and ondoa is remove. Number 25. Mlishe mtoto. Feed the baby. Number 26. Badilisha nguo za mtoto. Change baby's clothes. Number 27. Mbembeleze mtoto. Cuddle the baby. Number 28. Mchukue mtoto. Take the baby. Mlishe is feed. Badilisha, change. Mbembeleze, cuddle. Mchukue, take.
Number 29. Toa taka nje. Take out the trash. Number 30. Safisha madirisha. Clean windows. Number 31. Mwagilia maua. Water the plants. And number 32 we have ng'oa majani, which means pluck the leaves. Toa is take out. Safisha is clean. Mwagilia means water or to water, and ng'oa is pluck. Number 33. Osha sahani. Wash the plate. Number 34. Panga meza. Set the table. Number 35. Weka vijiko na uma mezani. Weka vijiko na uma mezani. Put spoons and forks on the table. Number 36. Leta maji. Bring water. Osha is wash. Panga means set. Weka is put and leta means bring. Number 37. Osha magari. Osha magari. Wash cars. Paka rangi ukuta. Paka rangi ukuta. Paint the wall. Number 39. Sugua uzio. Sugua uzio. Scrub the fence. Number 40. Kata majani. Kata majani. Mow the grass. Number 41. Badilisha balbu. Badilisha balbu. Change light bulbs. Number 42. Mlishe paka. Mlishe paka. Feed the cat. Number 43. Lima bustani. Lima bustani means cultivate the garden. Kata vitunguu. Kata vitunguu is to chop onions. Here we are seeing the words badilisha, change, mlishe, feed, lima, cultivate, kata, chop. Number 45. Tengeneza bomba. Tengeneza bomba, fix the pipe. Number 46. Panda mti. Plant a tree. Panda mti, plant a tree. Number 47. Sugua njia za kutembelea. Sugua njia za kutembelea, scrub walking routes. Number 48. Piga upepo eneo. Piga upepo eneo, vacuum the area. Tengeneza is fix, panda is to plant, sugua is scrub, and piga upepo is vacuum. Piga dawa za kuua wadudu. Piga dawa za kuua wadudu, fumigate. Number 50. Kata majani. Cut the grass. Number 51. Mwaga maji. Pour water. Number 52. Nipe sabuni. Give me soap. Number 53. Oka keki. Bake the cake. Number 54. Pika chakula. Cook food. Number 55. Tengeneza kahawa. Make coffee. Number 56. Chemsha maji. Boil water. Number 57. Pika mboga mboga. Cook vegetables. 58. Palilia bustani. Weed the garden. Number 59. Safisha uwanja. Clear the yard. Number 60. Futa meza. Clear the table. Number 61. Saga juisi au saga maji ya matunda. Blend the juice. 62. Andaa chakula cha jioni au cha usiku. Prepare dinner. Number 63.
Andaa kifungua kinywa. Prepare breakfast. Number 64. Kata ndizi. Cut bananas. Number 65. Nenda sokoni. Nenda sokoni. Go to the market. Number 66. Wapeleke watoto shule. Wapeleke watoto shule. Take children to school. Mpeleke mbwa kutembea. Take the dog for a walk. And pamba chumba means decorate the room. Nenda is go to, wapeleke watoto, children, take children. Mpeleke mbwa kutembea, take the dog. Pamba is to decorate. Number 69. Ng'arisha samani. Ng'arisha samani. Polish the furniture. Vuta maji taka. Vuta maji taka. Pull out the sewage. Number 71. Panda maua. Panda maua. Plant flowers. Number 72. Pogoa kichaka. Pogoa kichaka. Prune the bush. Number 73. Kaanga viazi. Kaanga viazi. Fry potatoes. Number 74. Fanya manunuzi. Fanya manunuzi. Do shopping. Number 75. Kusanya mayai. Kusanya mayai. Collect eggs. Number 76. Saga mahindi. Saga mahindi. Grind maize. Number 77. Karabati nyumba. Renovate the house. Number 78. Tengeneza kabati. Repair the wardrobe. Number 79. Tengeneza kachumbari. Make the salad. Number 20. Chuja chai. Strain the tea. Karabati, renovate. Tengeneza, repair. Tengeneza also can be make. And chuja is to strain the tea. Number 81. Fungasha chakula. Pack the lunch. Number 82. Kata ua. Trim the hedges. Number 83. Pulizia. Spray. Number 84. Pack the luggage. Funga mizigo. Shona kifungo. Sew the button. Shona kifungo. Sew the button. Panga maua. Arrange flowers. Number 87. Toa matope. Plow the mud. Number 88. Osha nyanya. Wash tomatoes. Shona is sew, panga arrange, toa, plow the mud, osha is wash. Number 89. Okota taka. Pick up trash. Number 90. Fungua zawadi. Wrap the gift. Number 91. Kata kuni. Chop wood. Number 92. Safisha friji au jokofu. Clean the refrigerator. Words that we have here are okota, which means pick up, funga, wrap, kata, chop, safisha, clean. Ondoa ufagio. Ondoa ufagio. Remove the broom. Tumia kizoleo. Use a dustpan. Nipe kifuatacho. Give me the following. And number 96 we have changanya sabuni na maji. Mix soap with water. Number 97.
Kaanga vizuri. Fry potatoes. Choma nyama. Roast the meat. Koroga chakula. Stir the food. Zibua sinki. Unclog the sink. So here at number 97 you have kaanga is fry. Then you have choma and roast, koroga and stir, and zibua and means unclog. That is the end of today's lesson. Thank you for being with us to the end.